Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.
Tuendelee kupambana. Hapa tulipofika hapa ni mwanzo, sasa hapa ndo tunaanza safari upya. Yawezekana huku tulikotoka wapo viongozi waligusoguso wakaanza kukasirika kasirika. Sasa tunasema tunapoenda, maana yake utakaa pembeni, taka ustaki. Kuna viongozi wakati mwingine anaambia anajifanya yeye nunda, kwa yani kwa bosi wake anajifanya nunda. Si kitu cha ajabu kabisa. Yaani mtu ambaye kwamba anayekaa na kusema kwamba asipotia saini yake pale hutokuwa imamu, alafu eti mnamvimbia. Huyu shekhe ananiambia kitu gani hapa? Hujitambui, ndo maana yake. Hujitambui. Maana yake mashehe wote wa misikiti, maimamu wote wa misikiti. Nikijifungia na kina Sheikh Janabi hapa na kina Sheikh Hasani na wajumbe wangu 7, watu 8, ndo tunasema Sheikh Sudi akae pale. Akswa pale akae Sheikh Juma, sehemu fulani akae Sheikh fulani. Mwisho wa siku natia saini mimi pale kwamba wewe unastahili kuwa imamu. Nisipotia saini hata miaka 10 utakaa tu wewe sio imamu. Sasa mtu wa namna hiyo unamwagiza maendeleo kwamba tunataka simenti mifuko 5 kwa ajili ya kuchapia sehemu fulani, tunaziba anamu. Anakuambia shekhe, mimi hii si mimi sio ITM ya BAKWATA mimi. Hivi huyu unafikiri ni kiongozi huyu?
Inna lillahi.
Yaani mimi Sheikh Kabeke au mufti ananiagiza Sheikh Abdul Warithi, naomba ufanye jambo kadha. Ile naomba si kwamba naomba, ni amri. Watu wanahau mko humu. Amri. Unapomwambia Rabbi la tuakhidhina, Mungu Mola wetu usituadhibu, kimuono kwamba unamwamrisha, lakini inaitwa fi'lu duai, ni kitendo cha kuomba, unambembeleza Mungu. Sasa inapotoka juu kwa Kabeke, Sheikh Kabeke kuja kwangu, hata kama akatumia ombi la kuomba, si ombi ile, ni amri. Mimi langu linapotoka chini kwenda kwa shekhe wa mkoa, hata ninaposema anaomba, hayo ndo maombi hasa. Ama nipe Sheikh Kabeke jambo fulani, nimesema nipe, lakini maana yake namaanisha naomba. Maana yake mdogo siku zote ni kufanyaje? Ni kuomba. Mkubwa ni kuamrisha. Kwa hiyo naomba sana viongozi wangu mlioko hapa, wakata mnanisikia, wa misikiti mnanisikia, Shekhe wa kata hii ambaye kaandaa jambo hili amezungumza kwamba tunapoendea ni sehemu ambayo kwamba inapasa tujifunge vibwebwe kweli kweli. Yawezekana huko nyuma ya matusi yamepita na kejeli zimepita. Nikuambieni tu tunakokwenda, na kejeli zako na matusi yako na ubabe wako utakaa pembeni, halafu baadaye ndio uanze kutafuta wapi ulifeli wapi. Hatutokubaliana na hayo. Huu ni muda wa kupigana na maendeleo. Majungu haramu, fitina haramu. Yote hayo ni katika magonjwa ambayo kwamba baadhi ya watu na viongozi yamejaa katika mayufua yao. Yaani mayufua yamechafuka. Kuna magonjwa mengine ukienda Bugando, KMC, si Muhimbili, ukienda kutibia hayatibiki shekhe hayo, mpaka uje kwa Mtume Muhammadin na kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uje katika dhikri, usome Qur'ani, umswalie Mtume, uleta dhikri mbalimbali, hayo magonjwa ndio yataondoka. Maroho mabaya yanaitwa hayo. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusimamie katika haya. Waislamu mliokuja hapa niwapongeze, nimekuja katika jambo zuri, jambo la dua, dua ambayo kwamba ni ya kuombea kituo chetu, lakini pia niziombe kata ambazo kwamba viongozi wa kata mlioko hapa, kubalini kuwa kushirikiana na kushirikisha waumini na viongozi wenzenu. Msiwe na maroho mabaya kwamba mimi ndo mimi tu, nakuta kata ni shehe na imamu, shehe na katibu tu basi. Hakuna maendeleo kwenye hiyo shekhe. Hakuna maendeleo. Hayo nilokuambia kuanzia huko chini tulipoanza kupigana mpaka mawilayani, hatufanyi jambo mpaka tuitane tukae shura kwanza. Jamani, tunafanyaje hapa? Na hivi tunavyozungumza tunaenda kwenye maadhimisho ya miaka 55 ya BAKWATA. Tarehe 17 ndio maadhimisho yake nchi nzima. Na tayari tumeshapewa waraka tayari ambao kwamba tunapaswa kwenda kutekeleza kwa kila wilaya. Katika wilaya yetu maadhimisho haya ambayo kauli mbiu yake ni BAKWATA Mwanza jenga hospitali ya miaka 55 ya BAKWATA, tutayafanyia Masjid al-Asas Makongoro pale, kwa kujitolea damu, kuwachangia na kuwasaidia ndugu zetu ambao kwamba wana mahitaji katika mahospitali mbalimbali. Watakuwepo watu wa afya pale, kwa ajili ya kutoa damu, kupima afya, mapresha, masukari bure kabisa. Kwa hivyo Waislamu popote mnaponisikia, tufike katika maeneo yale kwa wingi kabisa, ili ndani yake pia yataelezwa mazuri mbalimbali na kazi mbalimbali zinazofanywa na baraza kuanzia zama hizo mpaka hapa tulipofika. Na mpaka leo tumefika hapa tunazungumza jengo kama hili, ni fahari kubwa. Ndani ya mwaka mmoja jambo kama hili si dogo. Kwa hivyo niwaombe sana ushirikiano. Kama hapa nyuma tulipotoka kulikuwa na yani kusitasita, kuingia katika ushirikiano na mshikamano. Tunapokwenda mshikamano unahitajika zaidi ya unavyofikiria. Na mshikamano unaanza msikitini kati ya imamu na maamuma wake. Halafu unakuja kati ya viongozi wa kata na waumini na viongozi wa kata, viongozi wa kata na wilaya, wilaya, mkoa, mkoa mpaka taifa. Isipatikane gepu kati ya viongozi na waumini kwamba hawa ni viongozi, hawa ni waumini. Hapana, hawa waumini hawa ndo rasilimali watu, ndo mtaji wetu mkubwa. Bila hawa hiki kituo kisingesimama leo. Ndivyo sivyo Waislamu? Zile mia mia walizokuwa wanazitoa katika hali ya raha na shida. Wakati mwingine kwa masimango unaichukua mia ya mtu mpaka jasho linakuvuja kweli kweli. Zile mia tano tano, mia mia ndo leo tunasema alhamdulillah, leo tumekaa kwa mara ya kwanza dua tunasoma tuko ndani ya kimvuli. Semeni alhamdulillah.
Iqra FM, radio namba moja ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.